Nafasi ya kule, wewe unaona tukifanya nini ndio inakuwa rahisi?
Kitu ya kwanza ni nafikiri tuwe na scouts, hiyo ni namba moja. Of course, ukiwa na scouts hapa Kenya, ukishapata wachezaji tuwapeleka wapi? Hiyo na unaona tuko katika ile technical committee, tuko mpaka na scouting ambapo tukipata wachezaji wazuri, juzi tumekuwa Tharaka Nithi tumepata wachezaji wazuri sana, wanafaa kupelekwa pale CAS, Kenya Academy of Sports, alafu sasa inakuwa responsibility ya serikali kukuza hiyo talanta, lakini sasa lazima tutafute connection kule nje, na connection kama mtu kama unaona Sami yuko US, inakuwa ni rahisi yeye kutuunganisha na zile teams za kule US zile zinahitaji wachezaji, na pia hata government ya US kwa sababu nafikiri akona anaheshimiwa kidogo huko.
Ndio.
Alafu connections, akona connection mpaka Germany, akona wachezaji nafikiri wawili wako wengi sana
Wengi sana, sio wawili, wamekwenda
Wengi Jerumani ndio
wako
Ujerumani.
ilimchukua kwa
Germany.
Ndio,
So lazima tu link Kenya, tuwe na program to link Kenya na US, ambapo sasa sisi tunakuwa ni branch ya wale wengine. Tunakuwa labda ni marketing agency ya wale Ulaya, kwa sababu wale ndio wako na mahitaji.
Kweli.
Sisi wale wana mahitaji, sisi sasa tuna supply.
Ndio.
So lazima tuwe na link, tuwe na mtu yule atatusaidia kupata connections kule Ulaya. Alafu sasa kuanzia hapo inakuwa rahisi sasa kupeleka wachezaji nje.
Bwana Kempes, ni wazo zuri amelitaja kuwa na hizo links ambazo links wewe ni mmojawapo na wengine wengi wale ambao wanawakilisha kule, si ndio? Kuna huu mpango pia wa siku hizi unatumika sana wa scholarship. Unapata ufadhili wa kimasomo kwa mtoto ambaye ana kipaji, wanakwenda kule kwa trials, alafu ndio hivyo tena watu wakimpenda inakuwa. Je, mpango kama huo unawezekana kivenu?
Ndio, inawezekana. Unajua scholarships za America sio, unaweza kupata scholarship njia tofauti tofauti. Ukiangalia timu ya Division 1 ambao kuna organizations mbili, NCAA na NAIA, wote wanapeana scholarship, lakini wako na rules tofauti. Mchezaji akiwa mzuri, coaches wengi wanaweza kupenda kumchukua, lakini kitu ambayo ni lazima iwe ni kama vile Shollei anasema ni ile scouting. Unajua mara nyingi coaches wa America wanataka waone wachezaji kwanza yeah, before wao wapatie scholarship.
Kwanza
Kwa hivyo kunatakikana kuwe na connection between here na kule ambapo hao coaches wanaweza kuona wachezaji. Kwa hivyo ni lazima tuwe na setup ambayo inawezesha hao macoaches kuninio kuona wachezaji alafu wa recruit.
wapate nafasi.
Ndio.
Bwana Shollei, soka la kina dada, soka la kina dada, mimi nimeshangaa kwamba safari ya mshindi amepata milioni 2 angaa, manake wao ndio huwa hutoka patupu kabisa.
Vizuri sana.
Je, kuna manake vipaji vipo. Ukiangalia timu yetu ilikuwa nusura ingie Olympic na mashindano mengine na vipaji vingi.
Sana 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 sana.
Hebu niambie wapi tunakwama, tunaweza tukaboresha nini? Ndio.
Nitarudi tu kwa ile swali ulikuwa umeniuliza pale nyuma. Ina trickle down to sponsorship. Kama hatuna udhamini inakuwa ni shida sana. So udhamini tutaipataje? Kempes amesema vizuri sana, mdhamini ataweka pesa yake hapo hivyo na anapata nini?
Napata nini?
So siku zile utapata hizi timu zetu zinajaza stadium. Hapo ndio utapata wadhamini wanataka kuja kujihusisha na wao. Lakini ikiwa pia stadium inakuwa ni vigumu kuijaza, inakuwa ni shida.
Tufanyeje tujaze?
Tukiwa na lazima sasa tuanze okay. Nafikiri tunafaa kuanza kuwa na adabu katika ofisi zote zile tunaingia. Ukishapewa kazi usigeuze ni kazi ya raia, usigeuze ofisi ya raia ikakuwa yako.
Yako.
Usipobadilisha hiyo inakuwa ni shida. Namba mbili, nafikiri yule president atakuja katika tuseme, wacha niongee juu ya football kwa sababu hiyo ndio department yetu. Yule president atakuja katika shirikisho la kandanda. Hii jina president nafikiri inafaa itolewe kwa sababu inapeana kiburi sana.
Okay.
Watu wanafikiri labda wewe tena kidogo ni Ruto wa mpira, unaona?
Cheo kikubwa chako.
Zamani ilikuwa ni vizuri kwa sababu ulikuwa unaitwa national chairman. Sababu okay, at the end of the day si jina, ni kazi gani unafanya katika ile ofisi.
Ndio.
Hiyo ndio kitu muhimu sana. Lakini sasa ukienda pale kwa sababu unataka ukitembea mtaani, mi wakati nilikuwa vice president, unajua kijana akiwa kule 100 meters unasikia anakuita chairman, chairman ama president, president, ujue hapo hivyo lazima utatoa kitu. So kidogo inakupa kiburi, unaonekana sasa wewe ndiye yule bingwa.
Okay.
So ni adabu, ukipewa hiyo kiti umeitafuta kwa sababu ya nini?
Tumikie kwa unyenyekevu
Umeitafuta kwa sababu unataka kutumikia Wakenya.
watu.
So ukienda pale zile pesa zako umekuwa ukifanya biashara yako, hizo ndo zikule. Lakini kama kuna pia mshahara katika hicho kiti, kula hiyo peke yake.
Lakini pesa za mpira zikija, peleka kule zinapeleka.
Zitumike, tuondoe ufisadi. Aha, sawa sawa. Kempes, nataka hapo hapo kwenye msumari huo kwanza, yale yanayotakiwa sio katika kuboresha uongozi wetu ndio angalau tusonge mbele. Unitajie mawili matatu na wewe upande wako, alafu utazungumza upande wa kuboresha soka la kina dada.
Yeah, mimi husema hivi, unajua tuna problems hapa. Unajua sio problem ya Kenya peke yake, tuko na cultural problem, ni problem yetu in general, na ufisadi inatuumiza sana. Ufisadi inatuharibia vitu vingi sana. Sio sisemi kitu ambao watu hawajui. Unajua sisi tunasema hatuna resources. Hiyo sio ukweli. Tabu yetu ni kwamba resources zetu tunazipata alafu tuzitumii vizuri. Hiyo ndio shida yetu. Hiyo ndio shida ya kwanza. Shida ya pili ni kwamba kuna watu ambao hawajui kitu wanafanya, wako katika positions za juu sana, ama wako katika positions ambazo hawezi kuendeleza kitu. Sasa mimi naona problem yetu si ati resources. Sponsors saizi mimi naona hawataki kutoa pesa kwa sababu hawaamini kwamba pesa zao zitatolewa vizuri.
Pesa wanajua hazitatumiwa vibaya, ubadhirifu wa fedha.
Ndio, hiyo ndio problem. Ndio problem sio kwamba hatuna pesa, ni kwamba tuna historia ya kutotumia pesa vizuri. Hiyo ndio shida yetu. Kwa hivyo mkipata watu ambao wako na uaminifu, ambao wanajua kitu ambao wanafanya, ambao watatumia pesa vizuri, itapatia confidence corporations, alafu corporations wata sponsor, alafu pesa haitakuwa problem.
Wanafanya Mfano imetokea, maanake inawezekana tu watu labda wakikusikia waseme tunataka mabwana kama hawa tu experience wajiletea hapa Kenya, kisha baadaye waje kuwa viongozi. Ungehusishwa katika uongozi wa soka letu la Kenya, mambo matatu ungeanza nayo?
Mimi nasema kwanza ni ufisadi, lazima usimamishe ufisadi.
Utaondoa.
Ndio kitu nasema kitu ya kwanza ambayo inatuumiza sana. Alafu kitu ya pili ni academy ni very important. Unajua academy, bila academy mzuri, infrastructure academy hauwezi kuendelesha mpira. Mimi nasema academy ni lazima huwa uendeleshe vizuri.
Tuseme katika kila county kuna branch.
Katika kila county lazima uwe na league ya vijana, alafu uwe na the other one ni coaching standards. Ukiendeleza coaching standards, coaching education, hiyo itaendeleza mpira vizuri sana. Kwa hivyo mimi ukiniambia vitu tatu: ufisadi, kujenga academy ambapo utakuwa na foundation nzuri, alafu na ku raise coaching standards.
Akademia. Coaches. Sawa sawa.
Ndio.
Sami, match fixing. Match fixing, tusisahau match fixing imezidi hapa Kenya bwana. Kwanza msimu huu balaa. Tunafanyaje?
Again bado nitarudi pale kwa sponsorship kwa sababu nafikiri match fixing ukienda too deep nafikiri ni njaa. Nafikiri ni njaa.
Timu hawana hata tikiti ya kwenda mahali.
Nafikiria kwa sababu unajua saa zingine ukiwa kuna njaa hata kama wewe si mwizi itakusukuma kidogo uibe.
Hapa mkono.
Asante.
Unavunja principle zako wakati una
Utavunja kwa sababu hata pale nyumbani kama una njaa na wamesema hii chakula ni ya jioni, lazima kuna vile utapeleka vidole pale utoe moja mbili, alafu ujitosheleshe. So na hiyo tena bado inakuja kwa sponsorship. Hawa corporate tutawarudisha kwa kiwanja namna gani? I mean, kwa kusupport teams namna gani? Hiyo ni moja. Namba mbili, wenye nchi wenyewe, wale wamekupa kiwanja unacheza kiwanja chao, wale unacheza stadium yao, wale unakunywa maji yao for free pale stadium, serikali unapigana na wao. So ukipigana na serikali, serikali wako na budget ya sports. Wewe ukinipiga nitakuletea zawadi kweli? Hiyo pesa yako afadhali nipeleke mahali pengine.
Ni kama kumtusi baba na unaishi nyumbani na kutegemea chakula.
So kitu ya kwanza lazima kwanza tuheshimu serikali. Ukiheshimu serikali, usiende kwa serikali kuenda ku argue na wao.
Tafuta suluhisho.
Tafuta hata si suluhisho, nenda uka seek for advice kutoka kwa sababu serikali pia wao ndio sababu wanaitwa serikali, wao ndio wana rule nini country.
Ushauri.
Hata sports tuko chini yao.
Ndio.
Nenda wasikize, waambie mnafikiria hapa tunaweza fanyaje. Alafu kama maoni yao unafikiria si sawa, utawapa mawaidha, unafikiria tufanye hivi. So ikiwa tutawacha kupigana na serikali, kupigana na serikali, hiyo namba moja kwanza, hiyo goodwill imeshatoka, kwa sababu pia corporate companies hawawezi taka kujihusisha na wewe kwa sababu wewe unapigana na wale watu, lazima walipe ushuru kwao.
Ndio. Sio vita kila wakati. Okay.
Kuna timu zilikuja hapa, wachezaji ilikuja kwa hoja katika show live, wakasema mke amekimbia, hakuna hata chakula, wamefungiwa nyumba, na hiyo Jumamosi walikuwa na mechi. Inawezekana mambo kama hayo akashawishi mtu kwa match fixing.
Ya, ni vigumu sana kama watu na shida kama hizo, ni vigumu sana. Ni rahisi sana mtu kuchukua pesa akiwa ana shida sana. Lakini mimi nasema hivi, tukijenga, unajua kuna problems zingine ambazo ni kubwa sana, zitachukua muda mrefu sana kusolve. Mimi husema hivi, wewe kitu cha kwanza ni shughulishana na problems ambazo unaweza kusolve. Kuna zile zingine ambazo unaweza kupendelea kusolve lakini hautaweza. Kwa hivyo ni vizuri kwamba ukishughulikiana na vitu ambavyo unaweza kusolve. Mimi nasema nitaenda back to ile ya wanawake ulioniuliza. Unajua Marekani, uzuri wa Marekani kwamba mpira wa wanawake iko juu sana. Kuna mimi nasema saa zingine iko juu kushinda wanaume. Wanawake ni dada zetu, sio? Kwa hivyo ni sisi ni lazima tufanye kazi pamoja tuendeleze mpira. Kwa hivyo mimi naona hiyo ni muhimu sana. Ni opportunity ambayo tunayo ambayo tunaweza kuendeleza mpira. Na vile nilivyoona national team ya wanawake ilifanya vizuri sana. Na kama sio hiyo kuwa band wangeendelea, pengine wangeendelea mbali.
Anda vizuri.
Mimi naona hiyo ni opportunity ambayo sisi lazima tu support.
Nataka tutakuandalia tena mahojiano mengine, maanake bado una madini mengi hujayamaliza. Nikiomba sekunde 30 tu kwa director ya kwamba hili swali la nasikia Kajiado kule unataka pia kuanzisha kitu.
Ndio.
Kwa ufupi tu tumemaliza muda.
Ndio, Kajiado tunataka kuanzisha academy Kajiado. Niko very excited about it. Tutaenda kuiangalia, kuna opportunity mzuri sana kule. Tunataka kuanzisha academy kule.
Haya.
Ndio.
Support yetu ipo wanahabari, na pia katika kuhakikisha, kwa sababu hayo ndio itakuwa ni manufaa ya talanta zetu, sio? Ama unasemaje rafiki yangu?
Mimi nashukuru. Unajua akianzisha academy pale nafikiri nitakuwa watchman, jamaa wa kufungulia watu gate.
Wacha wewe, naibu rais wa shirikisho. Asanteni.
No, nashukuru sana, nimemsukuma Sami sana, nimemwambia tafadhali tuletee hiyo investment huku nyumbani.
Hapa tukuze vipaji
Na sisi pia tuone tusikie hiyo starehe ya Ulaya hiyo. Yeah, so academy inakuja, nafikiri Mungu akitujalia itakuwa kitu kubwa sana.
kabisa bwana, si ndio? Haya, Sami
Ndio hivyo.
Yeah.
Kempes bwana, tutazidi huu mjadala ni mwanzo tu, alafu utaendelea vile muda wetu umeisha hivi sasa, lakini tunashukuru kwa kufika kwenu.
Ndio. Asante sana.
Mimi naitwa Ahmed Bahajj, shabiki wangu pia na wewe nashukuru kwa muda wako leo.
Sisi tunashukuru.
Anakuja Cecilia Wakesho Maduba katika kipindi kinachofuata. Ni cheche Zilizala Viwanjani, kawaida tutazidi kuangazia. Tuna piga mstari, nataka tuseme hivi kwa pamoja, tuna piga mstari chini yake.
Oh, Piga mstari.
Kweli bwana.